Shemeji, mbona unaita kwa shida gani wewe?
Nakuhitaji.
Kivipi?
Nakuhitaji wewe hapo.
Unanihitaji kivipi?
Nakuhitaji kimapenzi.
Niachie. Kimapenzi? Koma.
Nimechoka, nimechoka kakako mimi hanifikishi. Yaani nimechoka hanilizishi, nimechoka, yani nimechoka jamani.
Mwanamke huna haya wewe. Maneno gani kuniambia mimi hayo?
Habari?
Nzuri mkaka huyu.
Huyu nani?
Simfahamu hata.
Mbona kama unamshobokea shobokea?
Nimefanyaje kwani?
Anaonekana ni mgeni hapa kijijini, si ndio?
Ya, mwenyewe simfahamu hata.
Ila na wewe, Mwalanga ni wewe. Kuwa makini na familia yetu.
Shemeji, shemeji.
Mambo vipi Mweka?
Poa bibi wangu. Mzima wewe?
Mimi mzima. Afu, mbona siku hizi sikuoni shule, una shida gani?
Hili la dumu. Nyumbani kwetu kuna matatizo sana. Shangazi yangu hanipendi hata kidogo na mjomba ameondoka.
Sasa vipi kuhusu mapenzi yetu?
Bado nakupenda sana. Nakupenda sana Radu.
Wapuuzi nyie. Kwa hiyo wewe muda wa kwenda shule upo unakumbatiana, unasikia la mwenyewe. Alafu wewe binti kuja shule siku hizi umeacha. Unachukulia poa shule ya baba yako ile, si ndio eh?
Hapana.
Sasa wewe toka shule. Shule sicheki sichekeshi shule. Shule. Nisikukute sasa darasani ndio utanijua vizuri. Mpuuzi wewe. Alafu wewe binti, nishakwambia mara ngapi kwamba nakutaka. Sasa tusipoteze muda. Na wahi vipindi sasa hivi. Ipo hivi. Ukitaka nisiripoti swala lako, nimekukuta kesi love affair hii. Kwa hiyo sasa ili swala lisiende mbali binti yangu, useme tunamalizana. Ubaya ubwela. Ni hivi, baadaye toka tu midangu najua ni saa 9 dakika 20 hivi naisha.
Ndiyo.
Kuna dakika 10 tu za mimi kutembea nitawahi kwa sababu nina jambo langu. Au unasemaje? Uje nyumbani tumalizane swala lizimwe.
Sawa.
Ni hivyo tu.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Sawa.
Sijui unanielewa? Okay.
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
See you. See you.
Sawa.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Sasa mimi nataka niende kwenye mengeko yangu nikatafuta chochote kitu. Si unaelewa?
Naelewa mume wangu.
Ehe. Ukae na mjomba wako na shangazi yako huyo hapo, mkae vizuri kama mnavyokaa siku zote. Mjomba.
Abe mjomba.
Sasa mimi naenda kutafuta ili tupate chochote kitu. Si umeelewa? Unapokula unashiba, unapata kusoma vizuri. Na kutegemea mjomba. Mjomba.
Nimekuelewa mjomba wangu.
Tumeelewana? Eti eh?
Afu mjomba.
Na.
Kwani kwa mamangu niko peke yangu?
Mjomba, hilo swala tutakuja kuongea.
Sawa mjomba wangu.
Sawa? Mkae salama?
Haya. Haya, kila la heri mume wangu. Mungu akutangulie.
Haya, haya mama. Haya, haya. Haya mke wangu.
Haya mume wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Mjomba wangu.
Be.
Mimi naenda mbele.
Haya mjomba.
Haya.
Alafu wewe una kelele, wewe mjomba wako akiwepo tutaona kama na shule utaenda.
Nyinyi watoto wa kijijini sijui mna kitu gani? Mbona mpende kutuamini sisi? Eh? Afu mnatuonaga sisi wote yani kama vile malaya. Mimi nataka nitulie. Eh? Unawaza nini mamangu? Tulia na mimi. Mbona kama pesa ipo?
Lakini mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini? Eh? Tutaishi wote.
Ndio kwanza yeye ni mgeni mgeni tu hapa kijijini.
Unawaza ugeni. Mapenzi sasa hivi hayana ugeni. Enzi za huko ndio kwa mambo ya ugeni. Sasa hivi acha ni kuishi kizamani. Hebu ishi kisasa mama.
Naogopa.
Ha, acha unaogopa nini? Mara moja tu. Eh? Unaogopa nini? Tuondoke dakika moja tu.
Basi sawa.
Mweka. Mweka nisaliti mimi mpenzi wangu Mweka. Ah. Kwa mimi amenionaje mimi amenionaje? Au sababu ya shule? Anatoka kabisa na mtu namuona anatoka ah.
Lakini hivi umejiamini nini kuleta humu kwako? Alafu mbona kama kuna nguo za mwanaume humu?
Mimi naishi na mume wangu.
Unaona?
Naishi na mume wangu lakini ana issue. Yaani yeye akienda shambani huko, anakaa huko hata wiki nzima.
Soko issue so issue, yani kwamba issue ni kwamba mimi wataniona vipi, alafu mimi nimekuja kwa swala moja tu, alonsi mama yangu.
Bana usijali.
So nisijali, ujue ya Mungu mengi. Unaona, in short nimekuja kufanya mambo ya kutafuta ndugu zangu, sije kufanya mambo ya hivi. Mnaniforce kwa nini mama? Eh?
Bana usijali. Kwani haujafurahia?
So sijafurahi, sasa tatizo na mme.
Ana shida, nimekwambia ana shida, akienda shambani anakata wiki nzima, mdogo wake mwenyewe ana issue, akiondoka kwa analala huko mitaani, yani ana lolote.
Mlango afunguliwa kule. Ni nani? Nani yako?
Ha?
Shemeji.
Shemeji?
Nani?
Shemeji.
Shemeji? Nini unafanya? Nilikuona toka siku ya kwanza. Dalili za kuja kudate na mwanamume niliziona. Sasa kumzasha kangu nitafanya jambo. Muifwa mkitunena nose vasangu muifwa. One omwe omwe one muifwa shemeji nsile kamunu nali. Mwamsimenye leha. Shemeji mwamsimenye lino muifwa mkinena vasangu omwe. One omwe omwe one mkinena muifwa nsikunda muifwa.
Hapana, usifanye hivyo shemeji, shemeji.
Nsikubude. He nsikubude.
Usifanye hivyo please.
Nilikwambia.
Usifanye hivyo shemeji.
Mwinena na vasangu omwe muifwa. Siwezi kuacha mtu salama katika hili. Na wamaliza. Nidinda shemeji mpa muifwa. Na mala.
Haya, wewe kaenda kufanya nini? Shanitishia kuniloga. Dunia inakuja inakuwa vipi sasa?
Mke wangu.
Mume wangu.
Mtoto sasa anaenda shule vizuri eh?
Anaenda vizuri.
Ah.
Odi hapo
Hey, hey. Hey. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Usaidie.
Saidie.
Mweke kwanza hapo, mweke.
Saidie.
Mjomba. Mjomba umefanya nini? Kafanya nini?
Ana matatizo unamjua?
Mjomba wangu huyu.
Juzi nimekutana naye kwa tafuta ndugu zake, sikujua kama yeye ndo wajomba zake. Leo nimekutana naye kapata matatizo barabarani, ndo nimeamua nimlete hapa.
Hebu wife, hebu nenda ndani, nenda ndani.
Nikalete nini mume wangu?
Kalete maji, kalete maji kwanza. Umekuta wapi?
Huyu nimempokea tangu juzi mjomba.
Mjomba wangu huyu.
Nimempokea tangu juzi, nikawa nimekaa naye pale nyumbani, akawa anasema anatafuta ndugu zake. Kwenye harakati za kutafuta ndugu zake, sasa leo tupo pale nyumbani nimeona kazidiwa mjomba. Nimeamua nimlete hapa, sasa sijajua kama kumbe ndugu yake.
Hebu tulia, tulia mjomba, tulia, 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 tulia.
Kumbe nimekuja sehemu sahihi mjomba.
Mjomba wangu huyu, mtoto wa dada yangu kabisa. Umesikia? Huyu alienda mjini na mama yake. Sio umeelewa?
Anaenda mjini.
Alienda mjini, sasa nashangaa kafikaje huku.
Haya hapa mume wangu maji.
Tulia. Haya. Mjomba, mjomba Mweka.
Abe mjomba.
Huyu anaitwa Dula. Dulayo anaitwa kakaako huyu.
Kakaangu?
Ndio kakaako.
Hapana mjomba, haiwezekani. Anakuja kakaangu?
Sasa iwezekani vipi unabishana na mimi mjomba?
Hapana mjomba, sio kakaangu. Yaani sio kakaangu kabisa, haiwezekani.
Kakaako ambaye kazaliwa, umezaliwa tumbo moja na kakaako yule dadangu yule alienda mjini. Ndo mwanae huyu.
Mpaka nachanganyikiwa kabisa.
Unachanganyikiwa na nini wakati kakaako baadaye umsaidie?
Anakuja kakaangu mjomba?
Sasa inakuwaje vipi? Na wewe ndo kakaako wa tumbo moja.
Kakaangu? Dula, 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 anawezaje kuwa kakaangu? Hapana.
We umemjuaje jina?
Sielewi kabisa. Mimi nishachanganyikiwa.
Mnyenyue, mnyenyue, mnyenyue. Mnyenyue kwanza. Bwana mdogo, mfuatilie mjomba wangu, mfuatilie mwache.
Sawa mjomba.
Kashafika. Mimi najua ile zongo tu, ushafika huku mjomba, ushafika, nishakwambia tulie utapata, utapona mjomba, sawa? Sawa mjomba. Ah, tulia tulia. Njoo kwanza ukae hapa mjomba. Mjomba.
Mjomba, mimi haiwezekani mwana. Mjomba wako anakuja kunitafuta mimi afu anampiga zongo. Akia Mungu mimi na mjomba ushafika mjomba. Sawa? Ushafika. Subiri nafanya mambo yangu. Subiri nikufuate vitu huko ndani. Tulia hapo hapo.